Ni mtoto mdogo. Sasa soma Yeremia sura ya kwanza mstari ule wa 7, uone Yeremia anavyojiongelea mwenyewe. Nataka nikuonyeshe Yeremia, Mungu ameambia Yeremia, wewe ni nabii wa mataifa. Lakini mstari ule wa 7, mstari ule wa 6. Hebu tusome mstari wa 6, anasemaje kwa pamoja? Ndipo niliposema, ah, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Yaani Yeremia kachaguliwa kuwa nabii wa mataifa, aseme unabii kwa mataifa. Ambia Mungu, kwanza mimi siwezi kusema, cha pili mimi ni mtoto, mstari wa 7. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, na utasema kila neno nitakalokuamuru. Kwa hiyo yamkini kwa vigezo vyake hafai kuwa nabii. Kwa akijiangalia mwenyewe anajiona mimi ni mtoto. Kuna mtu hapa yamkini akijiangalia umri wake bado anajiona yeye ni mtoto. Wakati ndoto ambayo Mungu anamuonyesha, anambia Mungu, mbona hii ndoto bado mimi ni mtoto? Hapana. Hiyo ndoto ambayo Mungu anakuonyesha kwa rehema zake Mungu unaweza ukaifikia kwa jina la Yesu. Hata kwa saizi unavyoiona kama vile mbona kama vile haifanani nilivyo saizi, ila kwa rehema za Mungu unaweza kaifikia hiyo ndoto kwa jina la Yesu. Amen. Anasema mimi ni mtoto. Sasa huyu Yeremia anasema mimi ni mtoto. Nenda mimi pale Yeremia 31 mstari wa 3, kuna kitu ambacho Yeremia alikutana nacho akagundua, okay, ijapokuwa ni mtoto ila kuna kitu Mungu ananifanyia huyu. Yeremia ambaye mwanzoni Mungu alimwambia wewe ni nabii wa mataifa. Sasa Yeremia 31 mstari wa 3 kuna kitu anakikiri wazi wazi. Naomba tusome kwa pamoja, anasemaje? Yeremia 31 mstari wa 3 anasemaje? Bwana alimtokea zamani. Angalia hapo tule kwanza. Bwana alifanyaje? Alimtokea zamani. Zamani ipi? Zamani ya sura ya kwanza. Unanielewa vizuri? Bwana alitokea zamani. Zamani ipi? Zamani ya sura ya kwanza. Akasemaje? Akisema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele, ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili zangu. Okay. Kilichofanya Yeremia aweze kusimama kama nabii, Mungu alipomtokea akamwambia nimekupenda kwa upendo wangu wa milele, alafu nimekuvuta uwe nabii wa nini? Wa mataifa kwa fadhili zangu. Nimekwambia fadhili ndio hizo rehema za Mungu. Kwa hiyo kuna aina fulani ya rehema zikimtokea mtu, sasa ikafanya mtu mbali na vigezo ambavyo amekosa, mbali na uwezo, mbali na yamkini hata tuseme ni nafasi, bado Mungu akamchagua, akamrehemu, akampatia nafasi fulani, akampatia matokeo fulani, akampa aina fulani ya kuonekana. Amen. Jambo la pili, rehema ni pale ambapo Mungu anaruka makosa yako akainuka kukusaidia. Very very powerful. Rehema ni pale ambapo Mungu anaruka makosa yako. Yamkini ulikosea namna fulani, yamkini ni mtu ambaye ukijiangalia mwenyewe unaona umejaa makosa tele, lakini Mungu anaporuka makosa yako akakusaidia, hizo ndo rehema za Mungu. Nami naona kuanzia leo Bwana akiruka makosa yako ya jana akikusaidia kwa jina la Yesu. Moja ya namna ambavyo Mungu huwa anasaidia watu wake, mtumishi wa Mungu akasema kwamba Mungu huwasaidia watu wake kwa namna kuu tatu. Niangalie hapa, niangalie. Mungu huwasaidia watu wake kwa namna kuu tatu. Namna ya kwanza ya kujulisha kwamba umeupokea msaada wa Mungu ni kwa njia ya rehema za Mungu. Kwa mtu akisema hivi, Mungu amenisaidia, tafsiri ya kwamba Mungu amenisaidia ni kwamba Mungu amenirehemu. Jambo la kwanza. Kwa hapo namna ya kupokea msaada wa Mungu kuna namna tatu. Kumbe namna kwanza nini? Rehema. Namna ya pili ya kupokea msaada wa Mungu ni kwa huduma ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mtu akisema hivi, Mungu amenisaidia, ukisema hivi, Mungu naomba unisaidie kwenye masomo yangu, cha kwanza ambacho atakupa kama msaada kwenye masomo yako ni kukupatia rehema. Cha pili, atakuintroduce kwenye huduma ya Roho Mtakatifu. Alafu cha tatu ni huduma ya watu sahihi kwenye maisha yako. Kwa namna kuu tatu ambazo Mungu huwasaidia watu wake. Namna ya kwanza, rehema. Namna ya pili, huduma ya Roho Mtakatifu. Na namna ya tatu ni kwa njia ya huduma ya watu sahihi, wasaidizi wa hatima. Sasa nataka nikwambie kwamba rehema za Mungu zinapojia maisha yako, ndivyo ambavyo msaada wa Mungu unaajia maisha yako. Pale ambapo Mungu anaruka makosa yako, Mungu anaruka yale ambayo ukijiangalia mwenyewe unasema, kwa nilichokifanya hiki kwa kweli ninastahili adhabu fulani, alafu akakusaidia.
Ni rehema za Mungu. Kwani wewe mwenyewe haufahamu kwenye maisha yako kuna nyakati ambazo unakuta unakosea, lakini bado na makosa yako Mungu anakusaidia. Kuna ngapi ambao wameshakuwa mambo kama hayo kwenye maisha yao? Yaani kuta kweli kibinadamu kujiangalia mwenyewe unaona kabisa kuna makosa ninayo, yaani kabisa mimi hapa kweli, Bwana, hapa kweli japo na makosa yangu ni wewe tu Mungu. Wangapi wana huo ushuhuda? Kabisa. Ah, ni kweli kabisa. Kumbe kuna baadhi ya makosa ambayo tunayo, lakini kwa rehema zake Mungu bado anatokeza msaada kutusaidia. Kwenye Biblia kuna kile kisa cha yule mwanamke aliyekamatwa kwenye uzinzi. Kakamatwa live. Sema hivyo live bila chenga. Yaani wako chumbani kakamatwa. Wale watu wakamchukua kule kwenye yale makosa alikuwa anafanya. Wakamleta mbele ya Bwana Yesu. Akamwambia Yesu, kwenye sheria ya Musa tumeambiwa kwamba mwanamke kama huyu akikamatwa kwenye uzinzi inapaswa apigwe mawe afe. Yesu akamwambia hivi, okay, sawa sawa. Alafu Yesu akaangalia, akaona kwanza kwenye ile issue kulikuwa watu wawili. Mbona wamemleta huyu mmoja? Okay, sawa. Yesu akawatazama. Baada ya hapo Yesu akakaa chini akaanza kuandika. Si kwenye Biblia yako hiyo eh? Akaanza kufanyaje? Kuandika. Wanasema Yesu alichokuwa anaandika pale, alikuwa anaandika dhambi ya kila mmoja mmoja aliyekuja kumshtaki yule mwanamke. Anaandika dhambi zao, wewe jana ulidanganya wewe. Wewe mwenyewe juzi kati tu hapo ulifanya uzinzi na kukamatwa. Mbona hukumsemea mwenzako eh? Wewe mbona wewe una tamaa? Tena wewe una tamaa na mtu amtazamia mwanamke kumtamani ameshazini naye. Wewe pia umeshazini mawazo yako. Sema tu yeye amefanya kwa vitendo, ila wewe umeshazini mawazo yako. Yesu akaendelea kuandika. Wale watu walipokuwa wanasoma yale ambayo Yesu anaandika, wakaona wakaanza kila mmoja kuchukua njia yake. Ehe, mbona japo walikuwa wamebeba mawe wanataka wampige yule mwanamke kabisa. Baada ya Yesu kumaliza kuandika akainuka. Ah, mwanamke, wale waliokushtaki wako wapi? Akaambia wameondoka Bwana. Akamwambia hivi, hata mimi sikuhukumu, enenda zako usitende dhambi tena. Huyu mwanamke alichokipokea ni rehema za Mungu. Kwa kweli alikuwa anastahili kupigwa mawe. Sheria zinasema hivyo, na Mungu hawezi kujigeuka mwenyewe. Kama alisema kwamba inabidi mtu apige mawe, basi inabidi akapigwe mawe. Lakini kwa neema za Mungu akaacha ile sheria, akaruka ile sheria ambayo inasema, akamhurumia huyu mwanamke, akamrehemu huyu mwanamke, akamfadhili huyu mwanamke, akamwambia mwanamke, hata mimi sikuhukumu, enenda zako uwe na usitende dhambi tena. Amen. Na naona kabisa kwamba Mungu kuanzia leo akiruka yale makosa yako ya jana kwa jina la Yesu. Pokea neema za Mungu hizo kwa jina la Yesu. Haya. Kulikuwa na kwenye Biblia tunasoma habari ya Farisayo na mtoza ushuru. Wangapi wanafahamu habari ya Farisayo na mtoza ushuru ambao walienda hekaluni kuomba? Si unafahamu ile? Farisayo, unajua Farisayo ni wale watu wa dini, eh? Na kuna watu hapa ambao pia nao wana dini ya kilokole ila hawajaokoka. Ila najua hapa hawapo. Amen. Wapo kule nje. Sasa wale watu ambao wana dini ya kilokole unakuta muda mwingine huwa wanajihesabia haki sana. Sisi tuna dini yetu bwana, eh? Tuna dhehebu letu, tuna kanisa letu. Sasa Farisayo na yule mtoza ushuru wote wawili wakaenda kuomba hekaluni. Lakini Biblia inasema kwamba yule Farisayo kuna namna akawa anaomba. Akamwambia, "E Bwana, mimi sio kama mtoza ushuru yule. Kwa wiki nzima nalipa zaka, eh? Ninatoa nawasaidia wahitaji, si nafanya nini, nakuja kusali Bwana, mimi sio kama yule. Lakini nampenda yule mtoza ushuru." Kipindi fulani kwa rafiki yangu mmoja tulikuwa tunatania naye, yeye anajiita Farisayo, mimi najiita mtoza ushuru. Sasa yeye mtoza ushuru akasema hivi, kwanza akiwa pale kwenye sehemu ya maombi akaona kwa jinsi nilivyokaa mimi na utoza ushuru wangu huu.